Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa katika mada kwa kina. Baada ya kuingia rasmi kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, DRC italeta tija gani? Utamsikia katibu mkuu wa jumuiya hiyo. Na kwa upande wa mashinani leo tutasikia sababu za watoto kuwa watoro shuleni nchini Tanzania. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 11 mwezi Aprili mwaka 2022 na kukaribisha tuwe sote, na leo katika mada kwa kina tutasikia kuhusu mchango utakaoletwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC baada ya kuingia rasmi kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi na Grace Kaneiya.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Maendeleo Duniani UNDP limetangaza programu ya kusaidia mahitaji ya mamilioni ya watu nchini Ukraine katika kipindi cha miaka miwili ijayo. Vita vya Ukraine vinaendelea kusababisha mateso makubwa ya binadamu na makadirio ya awali yanaonyesha kwamba karibu miongo miwili ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi yanaweza kupotea kama vita vitaendelea, huku watu 9 kati ya 10 wakiwa katika hatari ya kutumbukia katika umaskini, kwa mujibu wa Achim Steiner, mkuu wa UNDP. UNDP ina dhamira ya kusalia na kutoa msaada kwa ajili ya watu wa Ukraine, ikiwemo kuunga mkono serikali kuendeleza miundo muhimu ya utawala kwa ajili ya usimamizi wa dharura, kutoa huduma muhimu za umma na kulinda maisha. Wakati teknolojia ya habari na mawasiliano ICT ikiongezeka, nazo taka za vifaa vya kielektroniki zinaongezeka. Taarifa zinasema kwamba kuna tani milioni 53.6 za taka za kielektroniki zilizozalishwa mwaka 2019 na idadi hii inaongezeka. Kwa mujibu wa wataalam, taka ya kielektroniki kwa mwaka itafikia tani 74.7 ifikapo mwaka 2030. Kukabiliana na changamoto hii kutahitaji juhudi za pamoja na zilizoratibiwa kutoka kwa mashirika yote na watu binafsi katika mnyororo wa thamani wa kielektroniki. Watengenezaji watahitaji kubuni mbinu mpya na kuwajibika kwa mzunguko mzima wa maisha wa bidhaa. ITU inasema mataifa ya Afrika yanaonyesha njia ya kukabiliana na taka za kielektroniki. Kulingana na ripoti inayofuatilia taka za kielektroniki duniani mwaka 2020, nchi 13 barani Afrika zilikuwa na sera ya kukabiliana na taka za kielektroniki, sheria au udhibiti uliowekwa. Juhudi zao zinaweza kuwa funzo kwa mataifa mengine duniani kote yanayotaka kuboresha mifumo ya usimamizi wa taka za kielektroniki kwa moja, kufafanua kwa uwazi wahusika wa mnyororo wa thamani; pili, kuhakikisha ufadhili endelevu; tatu, kushirikiana na sekta binafsi; na nne, kutekeleza mfumo. Na barakoa, glovu, vifaa vya kinga ya kibinafsi na shindano, vitu hivi vimeenea kila mahali wakati wa janga la COVID-19 kwa ajili ya matumizi kama kinga dhidi ya virusi yenyewe, lakini pia kama taka za matibabu zikilemea madampo ya Afrika ambayo tayari yamejaa. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la Afya WHO, kabla ya kuanza kwa janga hili, Afrika ilizalisha takriban tani 282,000 za taka za matibabu kila mwaka, kulingana na ripoti ya mwaka 2021 ya usimamizi wa taka iliyochapishwa na jarida la Sage. Sasa nchi nyingi zinaripoti ongezeko la taka za matibabu hadi mara tano zaidi. Ili kukabiliana na ongezeko hilo, WHO inazisaidia nchi za Afrika kubuni itifaki za udhibiti mahususi wa taka na unaoendana na hatua zilizopo. Udhibiti huo ni pamoja na kuanzisha mbinu salama za utupaji taka ambazo zinawezekana kwa kuzingatia uchumi na ambazo ni endelevu. WHO inashiriki katika juhudi za sekta mbalimbali kuleta mabadiliko katika mifumo ya udhibiti wa taka barani Afrika, anasema Cloud Magombo, afisa wa kiufundi wa masuala ya chanjo na mnyororo wa ugavi wa chanjo katika ofisi ya kanda ya Afrika ya WHO. Ameongeza kwamba ni mchakato muhimu ambao tumejitolea kwa ajili ya afya ya bara la Afrika na watu wake. Huku kukiwa na zaidi ya chanjo milioni 435 za COVID-19 ambazo zimeshatolewa na kusambazwa barani Afrika hadi sasa, ukiwa ni utolewaji mkubwa zaidi wa chanjo yoyote katika historia ya bara hilo. Hata hivyo, kuna hitaji la muhimu na dharura la utupaji bora wa taka za matibabu. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Grace Kaneiya. Na hapo baadaye ni mashinani nchini Tanzania, utasikia jinsi wazazi wanavyoelezwa kuwa ni moja ya sababu kubwa ya watoto kuwa watoro shuleni. Kivipi? Baki nami hadi mwisho.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, Maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na vile vile katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na leo tuko Nairobi, Kenya, ambako mwishoni mwa wiki kumefanyika hafla maalum ya utiaji saini kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kujiunga rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Shuhuda wetu huko amekuwa ni Thelma Mwadzaya ambaye baada ya hafla hiyo alipata fursa ya kuketi na katibu mkuu wa jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki Dr. Peter Mathuki kujadili tija itakayoletwa na DRC kwenye jumuiya hiyo. Kwako Thelma.
Jumuiya ya Afrika Mashariki sasa ina nchi 7 wanachama baada ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujiunga rasmi mwishoni mwa wiki iliyopita. Tukio hili la kihistoria lilifanyika baada ya kikao cha 19 cha kilele cha marais wanachama wa EAC. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ndiye aliyetia saini mkataba rasmi wa wanachama. Hayo yalifanyika akiwa kwenye ziara rasmi ya siku mbili nchini Kenya. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa jumuiya hiyo, Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya, Jamhuri ya Kidemokrasia imetimiza vigezo vyote vya kuwa mwanachama. Kwa upande wake, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi kwenye hotuba yake alisisitiza kuwa upo umuhimu wa ushirikiano hasa katika masuala ya biashara, kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi na kudumisha amani. Katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Peter Mathuki aliusisitizia umuhimu wa ushirikiano.
Size ya Jumuiya ya Afrika Mashariki sasa ni kubwa kushinda bara la Europe wilaya. Na ukiangalia soko la watu milioni 300, hiyo ni soko kweli tunaweza jivunia. Cha pili, sasa inawezekana sasa wananchi wanaweza kuwa wanatoka nchi moja kwenda nyingine bila kusema hii ni nchi gani ama ni nchi nyingine. Kwa sasa hivi tunatumia kitambulisho kusafiri kutoka nchi moja kwenda nyingine. DRC wakiwa na vitambulisho basi tutakuwa na safiri kwa urahisi katika jumuiya. Sasa Jumuiya ya Afrika Mashariki iko na mali nyingi zaidi, na hiyo ndio sasa kwa pamoja tutaungana na tutie bidii, ndio hiyo mali tuone vile itasaidia jumuiya letu la Afrika Mashariki.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndio nchi kubwa zaidi kwenye eneo la kusini mwa jangwa la Sahara na ya pili barani Afrika. Kongo inajiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki wakati ambapo kitisho cha uasi bado kinashuhudiwa kwenye eneo la mashariki. Ifahamike kuwa waasi wa M23 walioko mashariki ya Kongo walitiliana saini na serikali kuu mwaka 2009 mkataba wa kubwaga silaha, ila bado mwafaka unaregarega.
Sasa hivi wakiwa katika jumuiya, zile sheria zenye zipo katika jumuiya itakuwa ni rahisi sana sasa kujiunga na sisi kwa pamoja kuwasaidia na kuona sasa hiyo nguvu yote ya Jumuiya ya Afrika Mashariki tukija pamoja na kusaidiana, ndio changamoto sasa iondoke, na itakuwa rahisi zaidi kuliko pile ilikuwa hapo mwanzoni. Ila DRC ilikuwa inapambana peke yake, lakini sasa tukiwa pamoja itakuwa ni rahisi sana kupambana na waasi kutoka kule na hilo janga la mambo ya usalama.
Kenya ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sasa chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta. EAC ina nguzo nne muhimu za ushirikiano, nazo ni kuwa na forodha ya pamoja, sarafu moja, soko la pamoja na ushirikiano wa kisiasa kwa sauti moja.
Ine sasa ni sasa kuja pamoja kama viongozi kwa mambo ya kisiasa na kuona ni vipi tutaendeleza jumuiya letu kwa mlengo wa kisiasa unakubalika katika jumuiya lote. Kwa hivyo naona tunaendelea vizuri, na hili siku ya leo ni siku kubwa sana na jumuiya kweli, na nawapongeza marais pia wote na mawaziri kwa kuona ni vizuri na kusaidia sisi kule secretariat kupambana na kuona DRC imejiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepewa muda wa miezi 5 kukamilisha hatua za wanachama kabla mkataba rasmi kuanza kufanya kazi. Kwa upande wake, DRC inapania kuundwa kwa taasisi mpya kuratibu madini itakayokuwa na makao makuu ndani ya mipaka yake. Thelma Mwadzaya, Radio Umoja wa Mataifa, Nairobi.
Shukran sana Dr. Mathuki na Thelma Mwadzaya kwa mada hii kwa kina, na kila la heri Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kuendelea kupanua wigo. Na sasa ni mashinani, wadau wa masuala ya elimu na watoto wamekutana jijini Mwanza nchini Tanzania kuangalia namna bora ya kuwasaidia watoto walioacha shule na kukimbilia maisha ya mtaani. Kwa pamoja, wadau hao wakiongozwa na jeshi la polisi wamekubaliana kuanza msako ili kuwarudisha wanafunzi shuleni Na mkaguzi wa polisi Faraja Mtinga ambaye pia ni anafanya kazi katika dawati la jinsia anaeleza sababu kubwa ya utoro shuleni.
Tumekuja kubaini sababu kubwa ambazo zinasababisha haya matatizo ya utoro mashuleni ni tunaona kwamba kumekuwa hakuna malezi ambayo ni mazuri. Yaani tunaweza tukasema poa malezi. Wazazi wamekuwa wanajisahau kutokana na hali ngumu ya maisha. Wazazi wamejikita kwenye masuala ya kiuchumi sana kuliko kufuatilia watoto. Kwa hiyo unajikuta watoto kama watoto wanajilea wenyewe, wanakosa usimamizi. Mwisho wa siku wanaenda kujiingiza na vitendo hivyo vya uhalifu na mwisho wa siku wanaingia mitaani. Mzazi anaona tu nikinunua debe la unga, nikinunua na debe la dagaa, nikiwaachia watoto hapo, yeye anaendelea na shughuli zake kwenda visiwani kwa ajili ya kwenda kufanya nini, shughuli za kiuchumi, lakini hawajui watoto huku nyuma wanajileaje. Kumbe mwisho wa siku watoto hawafiki shule, watoto hawamna wanachokifanya, ndio wao wengine wanakuta wako mtaani. Ndio maana hata ukiingia mtaani kwa idadi kubwa, ukienda kuangalia, utakuta kwamba hawa watoto sio kwamba wote hawana wazazi. Asilimia kubwa watoto hawa wana wazazi na asilimia kubwa ni watoto hao wanaokwenda na kurudi nyumbani. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana wazazi wamejisahau, tuseme tumesahau malezi. Kwa hiyo ndio maana inapelekea tunaenda kupata hizi changamoto za watoto. Na hawa watoto unajikuta wanapoingia mtaani ndio wenyewe wanaofanya masuala ya uhalifu, wenyewe kwa wenyewe wanajifanyia na matendo ya ukatili. Tunaona watoto sana sasa hivi wanavyofanya vitendo vya ubakaji na matendo ya kulawitiana.
Shukran sana Faraja Mtinga na kila la heri katika kuwarejesha watoto shuleni. Basi kufikia hapo nami sina la ziada, tukutane tena kesho hapa hapa, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa Twitter kwa jina hilo hilo HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.